لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الشيخ عبد المحسن العباد البدر حفظه الله في كتابه Min Akhlaq Ar-Rasul Al-Karim صلى الله عليه وسلم: شيء من أمراض القلوب التي انتشرت قبيل بعثته صلى الله عليه وسلم، وكيف عالجها صلوات الله وسلامه عليه. خلق الله الإنسان مركبا من شيئين، بدن وروح، وجعل لكل منهما ما يغذيه وينميه، وأرشد إلى طرق العلاج التي يعالج بها كل منهما عندما يطرأ عليه مرض أو سقم. فقد أغدق نعمه على عباده وقال: هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا.
نعم. قال حفظه الله: شيء من أمراض القلوب التي انتشرت قبيل بعثته صلى الله عليه وسلم. Kwenye hii anwani azungumzia baadhi ya amradhi alqulub, maradhi ya moyo fulani ambayo kwamba intasharat, yalienea kabla ya kuletwa Mtume alayhi salatu wasalam, wa kaifa alajaha, na namna gani aliyatibu, namna gani aliyatibu. Mwanadamu ameumbwa mukawan min makhluqain, ameumbwa kwa mchanganyiko wa viumbe viwili, ruh wal badan. Ruh roho, wal badan na mwili. Na kila kimoja katika hizi viumbe viwili viko na chakula chake. Moyo una chakula chake na mwili una chakula chake. Na kila kimoja katika hizi vitu viwili vaugua. Moyo uko na maradhi yake na mwili uko na maradhi yake. Hadhihi min hikmati Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kimoja kina chakula chake sahihi. Chakula cha moyo nini? Al-ilm wal-iman, alaysa dhalik? Al-ilm. Chakula cha moyo ni al-ilm. فالعلم هو رزق القلوب، فالعلم الصحيح النافع هو رزق القلوب. وهو رزق ya moyo na chakula chake nini? Al-ilm النافع. Ilmu ambayo ni nafi' kisheria, yani aqsid ilmu sharia. Na chakula cha mwili ni hiki tunachokifahamu wazi. Chakula cha mwili kiko wazi kwa kila mtu, ni hiyo mwili unachokula ukakua. Faqala lidhalika shaykh qala yughadhihi wa yunammihi, kaulisha alafu mwili ukakua. Wazi. طيب. ثم بعد ذلك madamu ni viumbe viwili vaugua, roho huugua ikapata maradhi na itahitajia matibabu, na mwili huugua ukapata maradhi na itahitajia matibabu. Wazi. طيب. Kwa hivyo المؤمن الكامل, mu'min aliyekamilika vizuri ni alosalimika na mambo mawili, ana usalama wa moyo na usalama wa mwili. Lakini akitafuta usalama mmoja tu akawacha mwingine, hadha naqs wa dha'f. واضح. وهذا ملاحظ واقع ملموس. تجد مثلا احيانا القلب حي والبدن سقيم مريض مرة. Na ahwali zingine tajid mtu البدن ما شاء الله صحيح قوي mwili wake, أما قلبه مريض، أما قلبه مريض، فكلاهما فيه نقص وضعف. فالمؤمن الكامل هو الصحيح في بدنه والصحيح في قلبه. Na hapo ndipo manzila adhima na mtu anayetafuta. Wazi. Kwa hivyo ni lazima ujue chakula cha roho kizuri kipi ule roho yako ile, na ni lazima ujue mwili namna gani chakula chake ile. Wazi. طيب لذلك الإنسان يحرص, mwanadamu afanye bidii moyo wake kurekebisha na mwili wake kurekebisha. واضح. فالقلب منبع كل شيء، إذا صلح صلح كل شيء. Na vile vile matibabu yake yatafautiana. Moyo una matibabu yake, واضح, nao ni القرآن والذكر، ليس كذلك؟ القرآن والذكر. Moyo ukiwa mgonjwa ukikukutaa kwa mgumu unahitajia dhikr, واضح. Na ilmu sahih Qur'an ambao kwamba ndani yake kuna al-iman wa iman, ayat al-iman lil qalb, واضح. Lidhalik moyo ukikosa dhikr hugua, ukapata maradhi ya shirk, ama maradhi ya bid'a, ama maradhi ya nifaq, ama maradhi ya kibr, ama maradhi ya hasad. Yote zina maradhi alqulub, ni ugonjwa ushika nyoyo zitaka kusafishwa, wazi. Na vile vile mwili hakadha kuna amradhi zake maarufa, matibabu yake yanapatikana hospitali, laysa kadhalik? Matibabu yake yanapatikana hospitali. Na ni ipi ndio matibabu bora? Dawa mzuri ni ipi na kutibu maradhi? ما الأفضل؟ الأفضل العلاج، علاج القلب ولا البدن؟ Kwa nini? Kwa nini matibabu yake ndio bora? Limadha? Kwa sababu matibabu ya moyo hutibu na mwili. Matibabu ya moyo hutibu hata mwili, lakini matibabu ya mwili haitibu moyo. Alaysa kadhalik? Hada. فإذا رقى الإنسان نفسه وقرأ على نفسه القرآن أتكوى صحيح في القلب والجسد ولا عكس. Panadol inaweza kutibu moyo wako kwa mgonjwa عنده الشرك والبدعة تنفع Panadol ana mengine. فهذا يدل على أهمية القلب وأن علاجها عظيم. Na hapo ndio mahal الاهتمام, mtu atakafanya ihtimam zaidi الباطن kuliko الظاهر. نعم. ثم قال خلق الإنسان مركب من شيئين، بدن وروح، وجعل لكل منهما ما يغذيه وينميه، يعني يغذيه من الطعام وينميه يعني kukua من التنمية. Kitu ukila alafu chakua kila ukila inakuwa, هذا معنى تنمية. وأرشد إلى طرق العلاج التي يعالج بها كل منهما. Allah subhanahu wa ta'ala la shaka baada kutujalia hizi vitu kuugua hakutuacha hivi hivi, la, arshada ila turuq alilaj, alituelekeza namna ya kutibu, allati yualaju biha kullu minhuma, kila kimoja katika hizi ziwili akakijalia matibabu, kikiugua wakimbilia kwenye hayo matibabu, moyo yani na mwili, moyo na mwili. Kwa hivyo moyo kuna matibabu yake na mwili kuna matibabu yake. Indama yatra'u alayhi maradun, inapozukiwa na ugonjwa kiugua, au saqamun au maradhi, faqad aghdaqa ni'amahu ala ibadihi wa qala aghdaqa, yani kumimina. Allah subhanahu wa ta'ala aghdaq ni kumimina kitu mpaka kikafinika kabisa, ighdaq. Sasa hivyo ndivyo neema za Allah zilivyotufinika, yani zimejaa kwetu mpaka tumefinikwa na zile neema za Allah subhanahu wa ta'ala, kuonesha wingi wake ala ibadihi, kwa waja wake. Waqala Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, illa zile alizotuharamishia. Wazi? فالأصل في الأشياء الإباحة. الأصل kwenye أمور الدنيا مخلوقات التي تنبي الله، الأصل في الإباحة إلا إذا ورد النهي. Isipokuwa vitu vichache Allah akatuambia hii tusitumie, hii tusitumie, hii tusitumie bidalil. وإلا الأصل الإباحة. وهذه من خلق لنا كل شيء نتمتع بها، نستعملها، ننتفع بها، هذه كلها من رحمة الله على عباده وإنعامه عليهم. لكن مع ذلك kunao machache Allah subhanahu wa ta'ala ameyasifu mambo yenye sifa fulani hizi tusitumie, ni haramu, tuepukane. Lidhalik alharam qalil walhalal kathir. Lakini binadamu anapenda yale machache. Kwenye hapa apenda uchache, apendi wingi. Kwingine anapenda wingi. Laysa kadhalik? Hadi tabi'at albashar. Allah subhanahu wa ta'ala kama abah vitu mubah kathir, hata huwezi kuzihesabu. Lakini ataka zile chache aliambiwa pale situmie, ndio hapa anataka. Wazi? وهذا من حكمة الابتلاء. امتحان unajua unakuja hapo. Mtihani unakuja mahali fi hin أنت يعني محتاج إلى الشيء ثم يمتحنك الله. Hapo ndo Allah anakutahini حتى يتميز المؤمن من غيره. لذلك الإنسان ikiwa mtu يفكر في هذا فيقول لا، الله سبحانه وتعالى ametuumbia kila kitu, falhamdulillah, halali iko mingi, ma ahtaji ila hadha alharam. Mtu hujiambia hivyo. Lakini ikiwa kila kinachokufikia mbele yako wewe unataka kufanya tu bila kutanabahi chochote, la shaka utaingia kwenye hududullah, ile mipaka Allah alikwambia usiende, utakwenda kuangukia kule. Wa fi hadhi khasara bila shak. Naam.
أما الروح فقد استحكمت أمراضها قبل بعثته صلى الله عليه وسلم حتى كانت من قبيل الأموات، فأحياها الله بما بعث به نبيه صلى الله عليه وسلم من الهدى والنور. أو من كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. وأرشد سبحانه إلى أن شفاء أمراضها وجلاء أسقامها إنما هو بما أنزل الله على محمد صلى الله عليه وسلم، فقال سبحانه وتعالى: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وقال: قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء.
Naam. بدأ بالروح أو القلب لأنها أهم شيء في الإنسان، ni moyo. Akaanza kusimulia moyo kwanza. Faqal wa amma ar-ruhu, yani القلب, no muraduhu, faqad istahkamat amradhaha قبل بعثته صلى الله عليه وسلم. Nyoyo za hawa watu siku hizo istahkamat, yani zimemaliza maradhi imeshika hii nyoyo mpaka imemalizika, yani stawlat alayhi. Watu walikuwa wagonjwa hali ya juu ya nyoyo zao kabla bi'thati alayhi wasallam, kabla kutumwa kwake Mtume sallam, hatta kanat min qabili al-amwat, zilikuwa karibu yani kama tuzinkufa, libakia ni jumvi tu la mwili la tembea, lakini moyo mayit tamaman, ma fihi nuru al-ilm, kufa kabisa moyo, wal-iyadhu. Lidhalika wakati kama huo sasa Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma mtume wake alayhi salam, fa ahyaha Allah bib'athi bima ba'atha bihi nabiyahu sallallahu alayhi wasallam min al-huda wan-nur. Baada dhalik Allah akazihuisha hizi nyoyo kwa kumtuma mtume wetu alayhi salatu wassalam bil huda, kwa muongozo, kwa hidayah, والنور يعني والعلم، لأن الهداية مع العلم، ما في هداية مع الجهل. العلم والذي سبب الهداية، لو كم علم يا قرآن، علم يا آيات، حتى يحيي بها القلوب، ili zihuishe nyoyo za watu zitoke kwenye ugonjwa zirudi kwenye uhai wake.
Moyo ukifa, hata kama mwili uko hai, hii ni maiti, ni maiti ya kimaajabu. Aweza kuwa moyo umekufa, mwili watembea, watembea. Wa maa dhalik ahaqqu bi sifati almayit kumliko lilizikwa. Ahaq. Kam min an-nas al'an yamshun mauta, mauta min zaman, mauta. Wa kam min an-nas al-yawm maqburun, wamezikwa sanawat, hum ahya bainana. Saa zote tunawataja tukiwa wamesema rahimahullah, tukiwa. Fahadha hayatun thani. الإنسان يكون حياتين، الحياة الحقيقي اللي يعرفه، ثم في حياة بعد الموت وهو الذكر الحسن. الذكرى الحسن vile anavyotajwa vizuri. Hayo maisha mengine. الآن كم من أهل العلم الآن نترحم عليهم، فالآن الله رحمه رحمه الله كذا كذا، فهم أحياء بيننا بالذكرى. Saa zote tuwakumbuka na tukiwataja. وبعضنا tutembea sahihi kwenye ardhi خلاص من زمان tuko kwenye daftari ya mauta أصلا. طب لماذا؟ لأن القلب مريض أو ميت، صار قاسيا، kwa moyo mgumu sasa hausikii mauidha, hausikii lolote, rana fi qalbi al-iyadha billah. فهذه موعظة عظيمة. Kushughulikia moyo ni jambo aulawia jiddan, kwa sababu ndio kisulihi hapo na mambo mengine yanatengenea. ثم استدل بالآية الله سبحانه وتعالى، شوف ايش قال، مثال عظيم جدا، تشبيه بليغ. قال سبحانه وتعالى: أو من كان ميتا فأحييناه. Akupa mfano wa mtu ambaye kwamba alikuwa maitan, maiti, واضح، فأحييناه, tukampa uhai, tukamhuisha. لأن الله سبحانه وتعالى هو الحي والمحيي سبحانه وتعالى لخلقه ولعباده. فأحييناه, tukampa uhai, kumhuisha yule maiti. Waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnas. Mfano wa mtu ambaye kwamba ni maiti. Sasa huu ni mfano nakwambia, mfano wa yule ambaye kwamba alikuwa ni maiti, tukampa uhai. Baada ya kumpa uhai tukamtia na nuru, yani ilm. An-nur huna al-ilm an-nafi'. Allah kampa ilmu ya kuweza kuona barabara, hapa kuna shimo, hapa kuna miba, hapa kuna msumari, hapa kuna nini. Kaile atumie ile nuru yake ya ilmu, yamshi bihi fi nnas, anatembea kwenye watu tu mwenyewe. Maki hagongani na mtu, akimwona mtu haja makosa yampisha vizuri, ndio ilm yamshi biha. Anajua hapa kuna ubaya na anahepa vizuri, anajua pale kuna shimo lingine anahepa wahaka. Ndio mfano wa mtu huyo. Sasa mtu huyo anafanana kama mathaluhu fi dhulumati laysa bikharijin minha, anaweza kufanana na mwingine ambao kwamba yuishi kwenye magiza, si giza, magiza, dhulumat. Allah akbar. واضح. النور مفرد، ما هي لها جمع، واضح، ما هو جمع. Akafanya ifrad nur, lakini ikija kwenye dhalala na dhulma akafanya jam'. ليش؟ لأن الطريق النور واحد بس، ما هي اثنين، الحق واحد والصراط المستقيم واحد. Ndio maana akasema nur, ما قال أنوار بالجمع، ما نور. لماذا؟ لأن الحق واحد والصراط المستقيم واحد. أما kwenye upotevu ايش قال؟ ظلمات، ما قال ظلمة، ظلمات yani ina maana njia za upotofu ni nyingi kuliko njia ya hidayah moja. Wazi غير واضح. Hii sasa ni tahdhir, ni onyo. Ikiwa wewe Mola wako ashakwambia wewe uko kwenye mahali waishi, njia ya haki ni moja tu, alafu ashakuonya kwamba njia za batil ni nyingi, wajibu wako kufanya nini? Ni kusoma, kuzijua, usiende ukakanyaga pale Mola wako akwambia usiende. Kwa nini? Ni hatari, kwa sababu njia haki ni moja tu, lazima uipate, na ukiikosa utaingia kwenye dhulumat aljahl والشرك والبدع غير ذلك. فهذه الآية تحذير، ni tahdhir sana kwetu sisi, yani uchunge usiingie kwenye dhulumat na uisibu ile nur litamshi bihi fi nas. Na ukiikosa ujue mfano wako ni mfano kwenye giza. Sasa yule ambaye kwamba yamshi fi dhulumat, wafikiri anaona mbele za kuna nguzo kwa akamgonga, aweza kutembea akapata mawe akajikwaa akakongoa kucha zake, Au mbele kuna shimo yuenda mara katubukia ndani fi dhulumat. Ma indahu nur yahdi bi, hana ilmu ya kumuongoza barabara ya haki. Wazi? Kwa hivyo uhai wa moyo ni ilmu, al-ilmu an-nafi. Kila ukikaa mbali na al-ilm, kila moyo wako ukikukuta, na moyo wako ukiwa mgumu, kila giza ikiingia ndani. Wazi? Lidhalika utamkuta mtu kama huyo hana inaya masala, yuwazama hapa, yuwazama kwenye shimo lile, hana inaya na mambo ya sheria tamaman. Limadha? Haina ilmu, wala hafuatilii mambo ya ilmu, wala haulizii mambo ya ilmu, wala hasikizi mambo ya ilmu, basi yamutu qalbu wal iyadhu billah. Kwa hivyo Allah amekupa mfano waqiiyan kwenye aya hii, uangalie yule anayetembea kwenye nur hafanani na yule anayetembea kwenye dhulumat adh-dhalala. Wazi? Naam. Thumma qala وأرشد سبحانه إلى الشفاء إلى شفاء أمراضها, akatuongoza kwenye shifa ya ugonjwa ukitushika, ugonjwa wa moyo au ugonjwa wa mwili. Wajala asqamiha, na kupoa na maradhi yake. Inma huwa bima anzala Allahu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni wahi ambao wahi huu ni al-ilm. Al-Quran huwa al-ilm kullu as-sahih an-nafi'. Na ukichukua dawa hii itaponya paka mwili wako, itakutibu moyo. Qur'ani itakutibu na mwili wako, lianna huwa al-ilmu as-sahih min 'indillah subhanahu wa ta'ala. Wa hadhihi mizat dawa al-qulub, ni miza na ubora wa dawa za nyoyo, kwamba dawa za nyoyo hutibu paka mwili taba, lakini mwili haiendi kwenye moyo, tabakia mwilini. Ala huwa lana al-qalb ham. Kwa nini moyo umeumbwa hivi? Lianna al-qalb mahallu nadhari Allah fi ibadi. Allah yanzuru ila al-qulub wal a'mal, kama mwenyewe alivyosema Mtume alayhi wasallam atuambia kwenye hadithi, walakin yanzuru ila qulubikum. Kwa lazima hiki kiungo kiwe kiungo muhimu, kwa sababu ndio mahallu nadhari Allah fi ibadi, anatazama huo moyo. Kwa hivyo hicho ndio kiungo ataka haraka kitibiwe kama ni kigonjwa. Saa nyingine mwanadamu yahisi wahsha fi qalbi, anaona wahsha, anaona dhiq, inkimash as-sadr, fi dhiq wa kadha wa kadha. ايش السبب في هذا؟ Akijichunguza nafsi yake atakuta ni baida ahd bi al-Quran. Ataona pengine ana muda hajafungua kitabu Allah, hajamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, au hajafungua kitabu Allah, lakini akirudi lahdha, subhanallah, ataona inshirah, anaona taban anafunguka tule ahzan zake. فهذه ميزة دواء القلوب الذي هو القرآن. نعم. ثم قال، استدل بالآية: وننزل من القرآن ما هو شفاء، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمن. قرآني الله سبحانه وتعالى amesema ameiteremsha Qur'ani, ameiteremsha Qur'ani, ma huwa shifa, ndani yake kuna aya ambazo kwamba ni shifa. Ndani ya kitabu hiki hizi ayat ni shifa. Shifa yani lil amrad, amrad alqulub wa amrad alabdan, zote shifa. Wa rahma lilmu'minin, na hiki kitabu ni rahma kwa waumini. واضح؟ فالقرآن شفاء، ما قيد الشفاء. أما الرحمة قيد، قال للمؤمنين، ما قل أحد. لكن الشفاء يعني إذا كوا كلا مت، ليس كذا؟ حتى المشرك قد يشفى بالقرآن، ليس كذلك؟ لذلك الصحابة اللي قرأوا على اللديغ القوم وكان مشركا، حديث أبي سعيد، البصمة فاتحة قال نشط من عقاله، pale pale akapoa. لأن في الشفاء الله كفunga ni shifa ya nani خاص ولا قال ما هو شفاء يعني للمسلم والمشرك كلهم إذا قرئ عليهم القرآن قد ينفعهم. واضح؟ ينفعهم. طيب، أما في الرحمة، هذه الرحمة خاصة ما لكل أحد، لأهل الإيمان الذين قبلوا الإيمان. لذلك فالذي في قلبه إيمان وإسلام ونور إذا قرئ عليهم القرآن أنapata faida mbili، استفيد من الشفاء، anapoa sasa, anapoa maradhi yake. ثانيا يستفيد من رحمة، يعني من الثواب، لأن المؤمن إذا مرض يكتب عليه أجر، كما حتى الشوكة يشاكها. هي ساسا رحمة، هي هنا كافر فقط. لماذا؟ لأنه هو المصدق، آمن وصدق. واضح؟
فالرحمة هنا يعني الثواب والجزاء. فالمؤمن إذا مرض استفاد فائدتين akisoma Qur'an, faida ya kwanza atapoa, faida ya pili yuktab lahu ajr in sabar, طبعا in sabar, aliposubiri واحتسب. أما الكافر لا يحصل واحد، إذا كان مريضا akasoma Qur'an قد يشفى، إذا kupoa. أما أن يكون زكاء ورحمة لا فلا، لأنه كافر مشرك مؤمن واضح. وهو مؤمن إن فايدة mbili، شفاء الأمراض وكتابة الثواب والأجر. بمعنى قال رحمة للمؤمنين ما لكل أحد. ثم قال قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء، واضح، هداية للقلوب وشفاء للقلوب والأبدان. نعم.
يقول الشيخ حفظه الله: نعم، لقد بعث الله نبيه صلى الله عليه وسلم في مجتمع انتشرت فيه الأمراض القلبية على اختلافها وتنوعها، وأعظم هذه الأمراض على الإطلاق تعلق القلوب بغير الله، تعلق القلوب بغير الله، وصرف خالص حقه سبحانه إلى غيره من مخلوقاته.
تعلق. نعم.
فعالج صلى الله عليه وسلم هذا المرض الخطير والداء العضال باستئصاله وتطهير القلوب من أدرانه أولا، ثم شغلها وعمرتها بحب الله وخوفه ورجائه وإفراده بالعبادة وحده لا شريك له، لكونه سبحانه المتفرد بالخلق والإيجاد، فهو بحق المستحق لأن يعبد وحده لا يعبد معه غيره كائنا ما كان.
نعم. لقد بعث الله نبيه صلى الله عليه وسلم في مجتمع انتشر فيه الأمراض القلبية على اختلافها وتنوعها. Maradhi tofauti tofauti ya kimoyo. Wengine walikuwa wanaugua shirk, wengine walikuwa wanaugua nifaq, wengine walikuwa wanaugua al-kibr, wengine wanaugua al-hasad wal-ghil wa ghairi dhalik. Wa a'zamu hadhihi al-amrad, lakini katika maradhi makubwa walikuwa wakiugua hawa ala al-itlaq, yani hakuna zaidi yake itlaqan, taalluqu alqulubi bighairi Allah. Haya ndo maradhi makubwa ya moyo. Ukitaka kujua maradhi ya moyo ni makubwa yapi, maradhi makubwa hakuna zaidi yake nini? Taalluqu alqulubi bighairi Allah, ni nyoyo kufungamana na mwingine ambaye siye muumba wake. Shi maana ايش يقصد؟ الشرك، لأن الشرك تعلق القلوب بغير الله خلاص، في المحبة وفي الرجاء وفي الخوف وفي الرهبة والرغبة. Moyo ukifungamana na ambaye si Allah kwa kumadhimisha na kumtukuza na kumwabudu na kumpenda mahaba sharia, kullu hadha shirk billah subhanahu. Sasa haya ndo maradhi makubwa walikuwa wale Quraysh wakiugua, walikuwa yuadhimun wa yuqaddisuna al-asnam wal-qubur wa ghairi dhalik wal-ashjar, wengine nyota, kiabudu nyota wa ghairi dhalik. Haya ni maradhi makubwa ambayo haijawahi mtu kuugua moyo wake zaidi maradhi kama haya. Maradhi thaqil jiddan na ni hatari hatari sana, kwa sababu maradhi tu ya mwili daktari anaweza kuyafikia kule, akadunga dawa, kaingiza nini, kaingiza, kasaidia, lakini nani atafika hapa? Amradhu alqulub ma'nawiyya, ma hi hissiyya, ma'nawiyya aslan. Ama zile maradhi hissiyya hata madaktari wanatengeneza, wazi. نتكلم أمراض معنوية إيمانية، معنوية اعتقادية. هذه الاعتقادات الفاسدة zilizoko nyoyo zao ndio ugonjwa mkubwa muharibu moyo. Wazi? Hiyo ndio nakusudia. وصرف خالص حقه سبحانه إلى غيره من مخلوقاته، na kuipeleka haki khalis ya Allah kwenda kumtegemezea nayo kiumbe. Subhanallah, haya ni maradhi khatir. Mtu anajua wazi hili jambo hakuna anaweza kufanya isipokuwa ni Allah. Yeye achukue adai kuna kiumbe anaweza kufanya hivyo. Kwa mfano, sote tuamini kwamba anayetasarrafu duniani na anayepeleka huu ulimwengu na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala. Aje mtu aitakidi kwamba kuna wali aweza kutoka katasarrafa akafanya hivi, akabadilisha hivi, akafanya hivi. ما حكم هذا الرجل؟ هو علق قلبه بغير الله.
Na akamsifu yule kwa khusus khas sifati Allah, akampa yule kiumbe. Fahadha shirk. Na aweza kuwa ule shekhe wake aweza kuwa tasha kufa. Nakwambia usifanye mchezo bana, ukija hapa bana kuwa na adabu, ama mara moja utaingia mahali pabaya. Wakati yakun yani turab aslan mtanga ataushauri. فهذا الخوف هو الشرك بالله، إنه خوف سري ما ينبغي إلا لله سبحانه وتعالى. واضح. Sote tunajua hakuna anayetoa hiba ya mtoto isipokuwa ni Allah. Nani anayekupa mtoto? Nenda mbio mpaka umalize mbio zake. Na lam yasha illa utapata. Aende mtu kwenye kaburi kule amwambie bwana, nimejaribu sana ya fulani, nimejaribu sana kadha kadha kadha, lakini mpaka sasa mke wangu hajabeba mimba. Nimekuja kushtakia hapa. Niombea nami kwa Allah anipe mtoto. Sallallahu alaihi wasallam. Hadha min akhtar al-amrad, لأنه شرك بالله، لأنه شرك بالله سبحانه وتعالى. Sasa Mtume sallam mwanzo amkuja kushughulikia ugonjwa ule mkubwa. Hii midogo midogo sahali. Mwanzo alianza na ule mkubwa, utoke ule ugonjwa mkubwa, alafu baadaye kuangalia sasa kwenye mishipa huko kuna nini kilichobakia. Les kadhalik hadha. فعالج صلى الله عليه وسلم هذا المرض الخطير والداء العضال باستئصاله، وكوفanya istisal, yani istasala shafata kulla, kuungoa istisal, akawaalij huu mgonjwa wa hatari kwa kuungoa kabisa asli yake. Wa tathhir alqulub min adranihi awwala, mwanzo alianza na hii wazi. Hata hospitali ukienda kwa tabibu kwanza hata tuangalie haya makubwa bwana, tukitibu hili kubwa tuweza kumaliza na haya madogo, alesi kadhalika. Lakini daktari akiwa atashughulikia yale madogo madogo, wewe wamalizika huko na yale makubwa, huyu daktari si faqih, haelewi shughuli yake. Lakini akiwa anaelewa shughuli yake atakwambia nini? Mwanzo jambo la hatari ni kitu fulani, wacha mwanzo tutibu hiyo, alafu ndo tuje kwenye maradhi yako. Alesi kadhalika yakulun kila hakadha bada ar-rasul sallallahu. Na Mtume alayhi salatu wasallam ni hivyo, akiangalia mimi nianze kulingania mambo watu waache, sijui mambo ya kwenda uchi, mambo ya khamri waache, mambo ya sahali. Kuna makubwa ambayo kwamba tayari akiacha isaidii kitu. Ndio mwanzo akaanza na moyo, kurekebisha moyo. Wa hadha min fiqh ad-da'wa. Umeenda mahali fihi mushrikun, fihi dhalalat mithla hadhi, wewe anza kuzungumzia akhlaq, sijui tabia nini, ashkala. في هذا طيب عنده جميع الخلق عنده وهو مشرك، شيء ينفعه عند الله؟ تمنفع شيء؟ لا. Angalia kwanza al-asl اللي دعاها الرسول صلى الله عليه وسلم. Hawa walikuwa pia hawana akhlaq, bali wakitembea uchi. Hadhi khissa fi al-akhlaq. Lakini mtume alikuwa hayo kwanza. Mwanzo badaa bil qalb fa akhraja ash-shirk, akatibu shirk. Na hii ndio fiqh ya da'wa yetu. Hii ndio fiqh ya da'wa. Allah Allah awalan, at-tauhid at-tauhid. Hata kama watu watasema oh sisi tumezidi saa zote, hakuna shida. Kwa nini? Kwani sisi haya tumfanyia nani? Kiumbe? Wala naamilu Allah. Anta tataamal ma'a Allah sheikh. Wewe waamiliana na Allah fi da'wati, khalik الناس لتكلم. Anta tataamal ma'a Allah. Idhan lazima ufuate mfumo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndio utafaulu kwenye da'wa yako. Thumma shaghalaha, thumma shaghalaha, نعم، ثم شغلها، ثم حرف عطف، هذا معطوف إلى أدران القلوب، نعم أدرانه. ثم شغلها وعمارتها، ثم شغلها وعمارتها بحب الله. ثم كيشغليش sasa zile nyoyo baada kutoa shirk, sasa kuijenga, kuifanya imara, kufanya hai ule moyo akaujenga bihubbillahi wa khawfihi wa rajaihi wa ifradihi bil ibada, yote yakafuatia. Wahdihi la sharika, wahdahu la sharika. Wazi? Akawalingania haya mubashara, kwanza kutoa haya amradh, waelewe ibadatullah wahdahu wa huwa at-tauhid, waelewe tauhid, wakiogopa wamuogope Allah, wakitaraji wataraji kwa Allah, wakiabudu wamwabudu Allah peke yake. Hii ndo nukta ya kwanza Mtume alayhi salatu wasallam ameanza nayo. Wazi? Kwa hivyo istikhraju al-marad al-udhal ni hiyo, hubbihi Allah wa khawfihi wa hizi ndizo alikuwa mtume atakuziingiza kwenye nyoyo, kutoa zile za zamani ambazo ni shirki. Wazi? Kwa hivyo Hizi ndo dawa za kutibu nyoyo. Kipenda umpende Allah wahda, ukikogopa muogope peke yake, ukitafuta matarajio raja umtarajie wahda wa ghairi dhalik. Likaunihi subhanahu almutafarrid bil khalqi wal ijad. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye amepwekeka mutafarrid, amepwekeka bil khalq kwa kuumba, wal ijad na kuleta kitu duniani, au jada peke yake. Mtu aitakidi sasa kuna mwingine aweza kuumba. Ajibu yani. Subhanallah. Yani haya mambo wallahi hata al-kafir al-asli anajua kwamba anayeumba ni Allah. Waulizeni na kwamba Allah ndo anayeumba ndo anayetoa. Yujad muslim يقول ممكن ولي يخلق، ممكن إن شاء الله. العلماء عندهم أهل العلم والعمامة كذا وكذا وغير ذلك، يقول أمام الملأ أمام الناس كل ممكن ولي يخلق. Lakini tu amewacha kuumba kwa sababu atawapatia hoja mahawara, wakienda kufanya fahisha wakibeba mimba watasema zimeumbwa na wali. Sasa utakuwa watoto mawali wako wengi. Si ndo uzuri? Kama yeye muumbaji naye tuongezee ziumbe zake, lesi kadhalika. Mbona asema hilo mbaya? Atawafungulia hoja wale wanawake kufanya fahisha, watakuwa huenda kubeba mimba kusema hii ameumbwa na wali. Shika la safa, usafihi mtupu. Al'an wewe kama maumba tuletea viumbe wako. Shufa. Alis kadhalik. Mbona waacha kuumba kwa sababu ya wanawake mahawara? Wewe umba tu. Alis kadhalik. Lakini hadha min aljahl. Wazi? Na mimi nashangaa mtu atazungumza maneno kama haya, tajid wahid kida istami. Bado anatamaa kwamba huo atakuja kusema na haki siku nyingine. Sio kwambia huyu pia kuna haki usema. Hata basi nisikize. Subhanallah. Alhawa wal iyad billah. Ana haki gani atakwambia? Sallallahu alaihi wasallam. Fallahu ikhwan. Haya mambo wengi nyinyi mtashangaa kwa nini mtu anaweza kusema maneno wallahi qila yamesemwa. Na hii ni dalili ya kuonesha mwanadamu hafai kutegemea moyo wake kwamba mimi mashallah sasa mbona huyu amesema na mwingine anaweza kusema. Lakini manna Allah alaykum, manna Allah alaina, alaysa kadhalik? Wa illa wallahi yote anaweza kusema maneno fayadkhul fi shirk. فالإنسان ما يأمن نفسه، ما يأمن من مكر الله، ويتفوت أسباب الهداية. Alafu muombe Allah kuthibitishe pale ilikuwaje huyu akasema maneno. Lano ujiba binafsi, aliona na wafuasi wengi akaingia kibr na ujubu kwamba mimi sasa nisemalo hata hawa nikiwaambia wali huumba watanikubalia, manake watu wangu washakuwa nyuma. Fagharrahu ash-shaytan fatakallama bihadha. واضح؟ نصت حتى الحيوان يعرفون أن الخالق الله سبحانه وتعالى. صلى الله العافية. فهذه أيام الفتن يا إخوان. Hizi ni zama za fitan, ni zama za balaa, hizi ni zama za kutuweka kwenye hofu, kuonesha kwamba haraka sisi tukimbilie kwenye mahali tutapata matibabu haya ya moyo, ndo haya mambo yatuondokee. Tayeb, takoma hapa inshallah. Tukome hapa kwa leo insha Allah taala. Tutakuja kuendelea kikao kingine biidhnillah taala.